Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tupo na Juma Lokole pamoja na Hamisa Mobetto. Juma Lokole anakwambia anapenda mambo kama haya. Juma Lokole anapenda Hamisa Mobetto aendelee kupitia wakati ambao kiukweli ni wakati mgumu. Anachekelea sana kwa sijajua ni nini, lakini katika maongezi yake Juma Lokole alishawahi kusema kwamba miongoni mwa wadada ambao hawapendi pia Hamisa yupo. Miongoni mwa wadada ambao huwa hawapendi pia Hamisa Mobetto yupo. Mambo ni mengi sana, kina Mange Kimambi, Hamisa Mobetto na wengine wengine madada Juma Lokole anakuambia hawapendi. Sasa Juma Lokole amekuja kuchukua lile jibu la kwake Hamisa Mobetto aliyekuja. Kuna shabiki mmoja hapa anaitwa Zuhura alikuja kumtagi rafiki yake na kusema kwamba niliwaambia huyu mtoto ni wa BILLNASS mkanikatalia. Na Hamisa Mobetto akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba Zuhura, nitolee mambo ya kipuzi, nitolee ungese wako, ulikuwepo au mtu ambaye nimemjua mtoto wangu tayari ana miaka 2 anakuwaje babake? Mazoea yasizidi uwezo. Kwamba Hamisa Mobetto anakuja kumjua, amekuja kumjua BILLNASS mtoto wake tayari ana miaka 2. Kwa maana yake mtoto asiwe na miaka 5. BILLNASS amejulikana kwa Hamisa Mobetto mwaka 2019 ndio anakuja kumjua na mtoto tayari ashazaliwa na miaka 2. Sasa inakuwaje? Juma Lokole akaja akacheka sana, akacheka ni kama vile mtu fulani ambaye anajua kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu kwa kicheko hiki ni kama vile Hamisa Mobetto anaongopea, anaongea uongo, wakati Juma Lokole yeye anazijua za ndani kabisa. Akacheka sana hapa. Kwa sababu ila Dylan ukimwangalia hana hata kamfanano kokote na Diamond. Hata ukimwangalia kidogo, yani ukimwangalia kwa nguvu zako zote hana mfanano na Diamond. Wanasema kwamba ni BILLNASS mtupu, wanasema kwamba hata kucha hawajafanana. Wanasema mara nyingi ukweli unauma. Wanasema kwamba kwani umeambiwa Hamisa ana mashine ya kutoa photocopy? Hebu acheni mambo yasiyowahusu. Kwani watoto wote wa kwenu mnafanana baba zenu? Hebu acheni kuongea vitu ambavyo haviwahusu. Lakini hapo ukiangalia, nimejaribu kuangalia sana hizi comments, ni Team Zari. Team Zari wanapenda anguko la Hamisa Mobetto. Ukiangalia wengi wanasema kwamba kipindi kile nyie mmeungana na kina Wema Sepetu mnamwambia Tiffah sio mtoto wa Diamond, mara Diamond ikapigwa vitu kama vile. Kwa hiyo mnakuwa nafikiri labda Zari ajisikii vibaya. Kwa hiyo unaona kabisa wengi ambao wanasupport ni team Zari the Boss Lady. Kwa hiyo na Hamisa sasa hivi anapitia wakati mgumu sana kwa sababu tu timu ya upande wake ambao ni pinzani imepata nguvu, imepata cha kuongea na wanamshambulia kweli kweli. Wanasema kwamba ila wewe umeongea hivyo, ila kumbuka wewe ni mwanamke pia, utakuja kujutia hayo maneno yako. Kuwa na akiba ya maneno. Wanasema yote marudio, babuwe, hakuna mapito magumu kama mliopitisha kipindi kile na akashinda. Haya ya sasa ni lashalasha tu. Juma Lokole, fanyeni yote, lakini hakuna hapo ambacho mnamuumiza Hamisa. Kwamba haya yote mapito ni madogo sana. Mapito ambayo mlimpitisha kwa kipindi kile cha nyuma ndio yalikuwa makubwa zaidi, lakini yote aliyashinda. Kwa hata haya pia yatapita tu, ni rasharasha. Anasema kumbe kudeti na Nenga akiwa na mtoto wa miaka 2, he, makubwa, alafu watu wakakaa kimya hawakusema, ila mtoto kafanana na Nenga kiukweli ndio nimemwangalia upya kwa Mondi simuoni kabisa. Anasema ila Hamisa kapaniki sana, kuna kaukweli ila hayanihusu. Anasema tunajua Zari anataka kuja, ila msimpe furaha mwingine alafu mtie huzuni mwingine. Mungu hawatawaacha salama. Mnafanya hivyo kumuumiza Hamisa Mobetto kwa sababu tu Zari the Boss Lady anakuja Tanzania. Anasema kwamba Hamisa amemjua Nenga wakati mtoto wake ana miaka 2, au kamjua kwa namna gani jamani? Nyie mmeelewaje? Kwa watu wanataka kutafasiri kwamba alimjua kimwili akiwa mtoto wake ana miaka 2. Huyo anasema kwamba ipo siku mtasema mimi ni mtoto wa Lowassa. Watanzania da, mnataka Nandy apasue iPhone 14 mlizike au? Wasema jamani, mtuachie BILLNASS wetu. Kaka mpole, hana skendo za ajabu, mwacheni nyie vipi? Kama ni mwanae au sio mwanae, kwani mnaumia wapi? Na nyie wanawake wenzangu, tuache kubabaikia watoto, kubambikia watoto ambao sio, jamani, ni dhambi sana.
Nikikumbuka ya Mna Love kipindi kile naogopa hadi leo. Jamani sio vizuri, kwa hiyo acheni. Wanasema neno lilonijia kichwani ni kalema. Siku njema ndugu zangu wa Tanzania. Wanasema kwamba ningekuwa mimi ndo huyu dada nisingejibu kwa staili hiyo, maana kujitetea kote huku ndo unafanya wakuzoee. Ungeposti emoji anacheka, alafu unaweka ile bilinganya na kidole cha kati cheusi, vyote vinapatikana kwa emoji. Haya mambo ya kujibu dada yangu ndo nazidi kujichochea kabisa. Wanasema Yesu Kristo anakupenda, mwamini leo kabla hujachelewa. Wanasema mwacheni dada wa watu, ametulia zake sasa hivi, mnamwandama. Yeye ndio anajua baba wa mtoto ni nani. Wanasema kwamba mara zote ukweli huwa unauma sana. Wanasema kama mtoto wa Hamisa sio wa Diamond, kisa eti hajafanana naye, basi hata yule wa Zari wa kiume sio wa Diamond, maana hajafanana naye hata kidogo, kafanana na marehemu Ivan aliyekuwa ex husband wa Zari. Kwa hiyo sidhani kama mnamsema Hamisa kuna kitu chochote hapo cha maana, bora tu mkakausha. Wasema ukiona Mama Dangote hana shobo na Hamisa wala mtoto, elewa wazazi wanajuaga kabisa huyu ni wetu, yule sio wetu. Shida watu hamwelewi ya kiutu uzima. Zipo alama nyeti ukiachana na kufanana za kiukoo. Wasema haha, sijajua kwa nini nimejisikia vibaya, lakini wanawake sijui tupoje. Tunatanguliza maslahi mbele badala ya utu wa mtoto. Mtoto ana haki ya kumjua baba yake na amjenge kimaadili ili kupunguza chuki za watoto kwa wazazi. Lakini sasa Hamisa anachokifanya analazimisha vitu ambavyo sivyo. Wasema Hamisa Mobetto, umetoka mbali na mwanao kipindi cha ujauzito hadi kufikia sasa. Maneno umefuatiliwa, usiongee kitu, chukua hii fursa wanaokuongelea upate dili mpya kwenye kampuni, uingize mkwanja. Pole sana, ila wasikutishe, umevumilia mengi, wapindue maneno yao, wasikulingishie chochote. Pambana dada. Nasema ila watu waangalie ya kuongea, hii inaathiri sana mahusiano ya baba na mtoto. Tuacheni masiara jamani. Wanasema kwamba Diamond ukweli anaujua pamoja na dadake Esma, kwa sababu Esma yeye ndiye aliyeenda kumpima huyu mtoto kwa mara nyingine, alitumwa na Diamond na wakapata majibu kuwa sio wao, sema wameamua kumstiri tu kwa sababu Diamond mwanzoni alikubali kuwa ni wake. Sema siku zitakavyosonga Diamond atakuja kuweka huu ukweli hadharani. Kaeni kwa kutulia na 100% huyu mtoto sio wa Diamond. Sema watu wengi anaamini kuwa huyu mtoto ni wa Diamond kwa sababu Diamond alikubali wakati wanaenda kupima DNA. Hamisa alimwahi Diamond pia. Dokta hakutaka tuseme sikaandika nini, lakini kaandika vitu kusema kwamba ana 100% kwa mtoto sio Diamond. Diamond alikubali, na wakati wanaenda kupima DNA Hamisa alimuwahi Diamond, na pia dokta hakutaka tusema ukweli, na familia ya Diamond hawakuridhika na majibu, hasa mama Dangote, ndio maana walimpima tena bila ya Hamisa kujua. Na kama kweli huyu mtoto ni wa Diamond, Hamisa alete ujinga wake kama zamani, ajibishane na mama Diamond, basi utaona mitandao inachafuka kwa kuleta posti la vipimo vya mtoto.